Oya, vipi bro?
Inakuwaje mzee?
Fresh kabisa.
Barida.
Naona umeingia kwenye album ya Kiba, kusikiza album ya Kiba.
Yeah. Naam.
Wewe unaiona vipi hii album?
Mziki mzuri kama kawaida, unajua. Mziki mzuri unapendwa kwanza, unaenda vizuri na siku zote mziki mzuri unafanya vizuri. Naam. So hiyo album naona imechukuliwa vizuri na nashukuru pia mafans wote wa Kenya, sio wa Tanzania peke yake, pia wa Kenya wameweza kuisupport vizuri sana. Naam.
Alafu najua wewe uko karibu sana na Kiba 001 na mnaona mnafanya kazi pamoja sana. Ni nini ilimuinspire kufanya na wasanii wa Kenya? Hajafanya na wasanii wa hip hop especially wa Tanzania. Amedecide kufanya na Khaligraph, Nyashinski. Ni nini ilikuwa ilimuinspire afanye hivi?
Kuna wasanii wa Tanzania pia wamefanya nao, kina Kituga, ni wasanii wa Tanzania, lakini ni wasanii ambao wako katika label yake, sio? Kuna wasanii pia wa nje, Pato Ranking, na Wakenya ni kina Khaligraph. I think Kenya alifocus na artists ambao wana rap kama Khaligraph na Nyashinski ambao wako vizuri sana katika game in Kenya. I think ako nao ndo wazuri kuwashirikisha katika nini album yake, na alitaka album yake ikuwe diversify, ikuwe na wasanii wote wa Afrika. Hususan Kenya ni mahali ambapo ameinvest sana na ni mahali pia ameoa, ni mahali pia na mabrother, so lazima ilikuwa kwa aweke watu wetu wa Kenya. But Tanzania, yeye mwenyewe katoka Tanzania, karekodi na producer wa Tanzania, kina Kituga pia ni wa kina Flavor ni wa Tanzania, even though wako katika label yake pia ni wa Tanzania. So angewachia Watanzania wengi, ile album ingekuwa ni kama Tanzania sana, lakini ameifanya international.
Kabisa. Nilikuwa nazungumzia haswa wasanii wa hip hop kwa sababu kuna kina Mwana FA, kuna Billnass, kuna nani, lakini hakufanya na wao. Akaamua ni Khaligraph Jones na Nyashinski.
Kama nilivyokuambia tu, yeye alikuwa kivyake tu katika wasanii ambao wanawakubali sana katika rap ndani ya Kenya ni hao Sheikh Nyashinski na Khaligraph. That's why akafanya nao. Because akufanya nao. Sijui kwa nini akufanya nao Tanzania. Sijui kwa nini, lakini katika wasanii ambao wanawakubali sana Nyashinski, Khaligraph, wako wengi na Sauti Sol pia anawakubali sana.
Sauti Sol.
Yeah.
Kabisa. Alafu tumeona ni kwamba ameamua kukuja kuifanyia listening tena ya pili Kenya. Ni nini haswa atafanya in another country kama Tanzania, Uganda na let's say Rwanda, East Africa, atafanya the same thing ama ni Kenya tu?
Yeah, we're expecting something like that. Tuna expect maybe Nigeria pia atafanya, Uganda, but not sure about that. Maybe I consult the management. Lakini nilijua obviously after Mombasa, after Tanzania, it's gonna be Kenya because this is the second home.
Ya Kiba alisema yeye mwenyewe.
Big Pops.
Yes. Alafu bro, King Kiba ametoa ngoma 16 kali zote, mimi nazikubali zote. Wewe kwa hizo ngoma 16 unaweza tuambia mbili?
Give me that.
Aha.
Give me that. Hiyo ndio naikubali sana. Na gani ingine apart from Give Me That, kuna Ayoyo, ile Ayoyo ya kwanza, sio?
Yeah, number one.
Number 1, and then kuna ile ya Nyashinski Washa. Hizo ndo nazikubali sana.
Washa. Noma sana, si ndio?
Give me that, give me that ndio ina play kwenye mind yangu kila sana. Give me that. Yeah, give me that.
Alafu Ali Kiba alipatiana hint kwamba in the next one year ata drop another album. Anafanya bidii sana huyu jamaa. Ni vipi?
Of course alituambia kwamba ana katika interview ambayo alikuwa naye like 2 months ago, alinieleza kwamba atakuwa na album ana drop, anawakia album, that's why na ahadi aliyotupatia akaweza kuitimiliza.